Kipindi hiki ni kipindi cha maandalizi ya mwisho kabisa ya kushiriki mashindano ya SHIMMUTA ambayo yanatarajiwa kufanyika jijini Dodoma kuanzia tarehe 10 mwezi wa 11 mpaka tarehe 25. Kwa upande wetu sisi TPHPA tutakuwa na ushiriki kwenye maeneo kadhaa, na maeneo hayo ni pamoja na timu ya mpira wa pete yani netball, timu ya mpira wa miguu, riadha, darts, karata na pamoja na michezo mingine. Katika kipindi hiki vikosi vyote viko kwenye maandalizi, yani maana kwamba viko kwenye viwanja vya mazoezi, ikiwa ni pamoja na kutengeneza fitness ya wachezaji pamoja na kuandaa kisaikolojia. Walimu wako kwenye viwanja vya michezo wanaendelea na mazoezi. Matarajio yetu katika kipindi hiki ni kujiandaa vizuri. Hamasa ya ushiriki kwa wafanyakazi, hamasa ni kubwa sana, kwa sababu kwa mwaka huu tumeweza kuleta watumishi kutoka pia maeneo ya nje ya makao makuu. Tutakuwa na wanamichezo wakitoka kituo cha Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya, Kagera pamoja na kanda ya kati Dodoma. Hamasa ni kubwa kwa sababu unaona kabisa jinsi ambavyo watu wamepania kwenda kuonyesha uwezo wao mkubwa na kuiwakilisha vizuri mamlaka kwenye mashindano haya ya mwaka huu yatakayofanyika Dodoma. Mimi kama mwenyekiti wa michezo, kwanza kabisa napenda kushukuru uongozi wa mamlaka, mkurugenzi mkuu wa mamlaka pamoja na management kwa ujumla kwa kutupa sapoti kuanzia mwanzo wakati tumeanza mazoezi mpaka hapa tulipofikia. Lakini bado tunapenda kuomba waweze kutupa sapoti zaidi katika ununuzi wa vifaa kwa ajili ya maandalizi na vifaa vitakavyotumika, vifaa tiba, pamoja pia na sapoti kwa wanamichezo katika siku zote ambazo watakaa jijini Dodoma katika kushiriki mashindano haya. Lakini mpaka sasa tunaendelea na maandalizi, ushirikiano mkubwa sana tunaopata kutoka kwa viongozi, na mpaka sasa tunashukuru, tunaomba tu waendelee kutusapoti.
Tunajiandaa na michezo ya kwenda SHIMMUTA. Wachezaji wangu kwa kweli wako vizuri na wanaendelea vizuri na mazoezi. Kama hivi unavyoona mpaka sasa hivi tuko kwenye mazoezi kwa ajili ya mashindano ya mwezi wa 11. Mimi sina majeruhi unani wowote. Wachezaji wangu wote wako sawa. Cha kuambia mamlaka ni kwamba timu ya mamlaka iko vizuri na inaendelea vizuri sana. Naomba hii michezo iendelee kila wakati, michezo inapokuweko kila mwaka wawe wanasapoti michezo kama wakurugenzi na wafanyakazi wajue kwamba nani hii michezo ni sehemu ya kazi vile vile. Nawaomba na wafanyakazi wengine, wito wangu ni kwamba washiriki kwenye michezo kwa sababu michezo ni furaha na michezo ni afya kwa wafanyakazi wote.
Jumla tumejiandaa vizuri kushiriki mashindano. Hamasa ni kubwa sana katika michezo yetu yote tunaojiandaa nayo. Ukiona netball timu nzima iko vizuri na wachezaji wote wana hamasa kwa ajili ya mashindano na wako tayari kwa mashindano. Mwaka huu hatuna majeruhi yoyote tangu tumeanza mazoezi mwezi Machi mpaka sasa. Maandalizi ni mazuri kwa kweli. Lakini vile vile wanaokimbia na gunia kwa upande wa wanawake wako vizuri. Timu ya darts tunayo na yuko vizuri. Lakini sambamba na darts tuna karata wako vizuri. Kwa ujumla ni kwamba mashindano ya mwaka huu tumejiandaa kikamilifu. Hatuendi kushiriki bali tunaenda kushindana. Hapa ni mazoezi. Tuna mechi ya kirafiki kesho. Tunacheza dhidi ya TANROADS. Kwa hiyo tumeona tucheze nusu uwanja kwa ajili ya kikosi kile first 11 ambao first 7 ambao tunataraji kwenda kuanza. Kuna mambo machache tunajaribu kuyaandaa kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo kinachoendelea ni maandalizi ya mechi ya kirafiki ambayo tutaicheza kesho jioni. Kama mwalimu wa michezo ningetamani kila mfanyakazi acheze, kila mtumishi acheze, kwa sababu kwanza sambamba tu na kujiandaa na mashindano, michezo ni afya. Na lengo la kuleta michezo makazini si kwa ajili ya mashindano peke yake, bali kwa ajili ya kuimarisha afya zetu. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa watu kuja kufanya mazoezi. Tupo tayari kuwafundisha mazoezi, wanaopenda kucheza watacheza, wanaopenda kufanya mazoezi kwa ajili ya afya, pia programu hizo zipo, tunawakaribisha sana viwanjani. Kwa wito wangu mimi kwa viongozi wa mamlaka ni kuendelea kuhamasisha michezo makazini, kwa sababu watu wanapopata fursa ya kucheza basi hata utendaji wa kazi unaimarika pia, afya zao zinaimarika. Kwa hiyo tunawashukuru kwa fursa hii ambayo wameitoa, na tunawasihi, tunawaomba waendelee kutoa fursa hizi kwa wafanyakazi wao ili waendelee kupata nafasi ya kucheza.
Kwa jina naitwa Ignas Kasani Ruena. Mimi ni kocha msaidizi wa timu ya TPHPA. Maandalizi yako vizuri. Timu yangu iko vizuri. Wanafanya mazoezi vizuri. Sina injury yoyote. Wachezaji wote wako sawa sawa. Tumejipanga vizuri kwa sababu tumebakiza muda mchache sana na kwenye mashindano. Kwa hiyo programu yetu ambayo nimepewa na kocha mkuu, kwanza wiki hizi mbili iwe ni fitness, alafu wiki mbili zitakazofuata, wiki moja ya mwisho ile itakuwa kwa ajili ya techniques, na tutapata michezo miwili ya kirafiki kwa ajili ya kujiweka sawa sana kwenda kujiandaa na mashindano. Kwa ufupi, hamasa iko vizuri sana, vijana wangu wana morali, na hata naona baadhi ya viongozi na wafanyakazi wa TPHPA wanashiriki kwenye viwanja vya mazoezi kuja kuwatia moyo vijana wao. Nashukuru sana, mwitikio uko vizuri sana. Kikubwa wawe na matarajio makubwa na timu yao. Mwaka huu lengo letu sio kwenda kushiriki, ni kwenda kupambana kuhakikisha kwamba mwaka jana tumeshia 16 bora. Mwaka huu kama sio timu inacheza finali, basi hata tufikie kwenye nusu finali. Ndio malengo sisi kama walimu na timu. Kwa na husia kitu kimoja kwamba lengo la mamlaka kuanzisha hii michezo mahali pa kazi ni kwamba kutunza afya zetu, kulinda afya zetu, kuondokana na yale magonjwa ambayo ni nyemelezi ambayo sio ya kuambukiza kama kisukari, pressure. Kwa hiyo mimi nawasihi wote waje tufanye mazoezi, sio wale wanaenda kupambana kwenye mashindano tu. Ni nawahusia wafanyakazi wote tuje tushiriki kwenye mazoezi ili kuweka afya zetu sawa. Ndio malengo makubwa ya mamlaka ilikuwa yako hivyo.
Na hapa tulipo tupo katika kiwanja chetu cha mazoezi, kiwanja ambacho tumekitumia kwa muda mwingi sana wa mazoezi tangia mwezi wa 5 mpaka sasa. Na hali ya mazoezi kwa wachezaji, morali ni mkubwa sana kwa sababu tumebakiza wiki mbili tu za kwenda kwenye mashindano ya SHIMMUTA 2023 yanayofanyika hapo Dodoma. Na kwa mujibu wa ratiba ya kocha tumeshafanya mechi nyingi sana za kujipima, na kulikuwa kuna bonanza pia la Northern Zone SHIMMUTA 2023 ambalo linahusisha sana sana taasisi zote za ukanda wa kaskazini huku kwetu. Na mimi ninachokiahidi kupitia wachezaji wenzangu, tutakwenda kufanya kitu kizuri sana katika mashindano haya ya 2023 ambayo yanafanyika Dodoma SHIMMUTA. Kwa kifupi, wachezaji wana morali tena wa hali ya juu, na mazoezi kwa sasa yamekuwa ya kuvutia kwa sababu idadi imekuwa ni kubwa sana kiasi cha kwamba kocha mwenyewe anafanya mpaka sub, yani watu wanakaa wengine nje wakisubiria baadhi ya watu wengine wacheze ili waweze kuingia baadaye. Mimi nasema kwamba mashindano ya SHIMMUTA ni mashindano muhimu sana hususan kwa wafanyakazi, sio tu wa TPHPA na mataasisi mengine pamoja na mamlaka, kwa sababu mashindano haya yanafanya watu tuweze kujuana, marafiki, afya pia kwa ajili ya mazoezi ambayo tunayafanya kila siku. Kwa hiyo mimi naahidi kama captain wa TPHPA, mwaka huu ni mwaka wetu, sio tu kwa mpira wa miguu, kwa michezo yote. Tuna hakika tunaweza tukafanya vizuri kwa sababu maandalizi yetu hatujaanza leo. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila, niweze kuwashukuru management pamoja na DG wetu kwa support wanayoweza kutupa. Hapa uwanjani tuna vifaa karibia vyote, mipira, maji, na hata watu wanapopata injury huwa tuna first aid kit, tuna daktari wa timu. Kwa hiyo mimi shukrani zangu za dhati kwa management, na pia niwapongeze wachezaji wenzangu kwamba tuko vizuri, tuna upendo, tuna hari, tuna morali. Kwa kifupi tumekubaliana timu kama timu, hakuna mtu yeyote wa kuweza kuturudisha nyuma kwa sasa.